Asante. Sisi Waislamu ni watu ambao tunaendeshwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kila tunachokifanya basi tunatakiwa tuangalie Mungu anasemaje na Mtume anasemaje. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo hatuwezi kuvifanya kwa sababu vinakuwa kwetu sio ibada, na kitendo hiko cha watu kusherehekea sikukuu ya wapendanao hakipo katika Qur'ani wala sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu toka sisi tunaoa, ile kitendo cha kuanza kuoa tu, Mungu anasema fankihu ma twaba lakum minan nisa, waoeni wale mnaowapenda. Ina maana toka sisi tunaanza kuoa, basi Mungu anasema tuoe tunaowapenda. Kwa hiyo hiyo sikukuu ya wapendanao kwetu sisi haina siku maalumu ambayo Mungu kaiweka, wala haina siku maalumu ambayo Mtume kaiweka. Ile siku unaanza kuoa tu, basi huyu ndiye wewe unayempenda. Kwa maana kupendana kwako huyu hakuna kwamba sijui tarehe 14, hakuna sijui tarehe 15. Kile kitendo cha kuoa, basi umeoa yule ambaye unayempenda. Kwa hiyo ndiyo maana Waislamu hatujaweka wala Mungu hajatuwekea kwamba tarehe fulani iwe sikukuu ya wapendanao. Sisi tukianza kuoa tu, basi tushamuoa yule ambaye tunayempenda.
Watu wamefika mbali zaidi, Sheikh Shafi, kwamba achilia mbali mapenzi ya mke na mume, yako mapenzi ya baba na mtoto, mapenzi ya baba na familia yake kwa ujumla.
Naam.
Hii ikoje kwenye upande mwingine, kwenye mapenzi ya familia, mapenzi ya ndugu kwenye siku hii ya leo?
Mapenzi ya familia na ndugu, sisi katika Uislamu toka mwanzo yanahitajika yawepo, lakini lazima utambue hii sherehe iliyokuwepo katika siku ya leo haimaanishi ni sherehe ya familia wala haimaanishi ni sherehe ya ndugu. Hii ukisoma historia yake inamaanisha ni sheria ya wapenzi wawili wanaopendana. Hilo ni tatizo nalo.
Rai yako ni nini sasa kwenye siku hii ya leo kwa Watanzania na Wanatabora wanaokusikiliza, Sheikh Shafi?
Mimi kila mtu najua ana upande wa imani ya dini yake inavyosema. Mimi nitazungumzia katika imani ya dini yangu mimi ya Kiislamu, kwamba sisi katika Uislamu hatukuwekewa siku maalum ya kupendana, bali upendo ni wa siku zote. Hata ukisoma katika Biblia waraka wa kwanza Yohana 3:1, Mungu anasema tukipendana Mungu atakaa ndani yetu. Ina maana upendo hauna siku maalum kwamba leo eti tunasherehekea sikukuu ya wapendanao. Hapana, upendo upo siku zote, upendo haupo katika siku maalum. Ni washauri watu, hii ni siku ambayo watu wamepanga kwa ajili ya jambo lao, lakini kwa Mungu upendo ni siku zote. Mimi nina imani katika vitabu vyote viwili, Qur'ani na kitabu cha Biblia, vinahimiza upendo siku zote, sio siku maalumu ya kupendana.
Asante Sheikh Shafi, tumepata kitu hapo kutokana na kile ambacho umetueleza hapa. So usiondoke.